Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha. Leo tupo katika darsa nambari 27. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema alwishayatu annamimatu. Alwishaya, ufitinishaji. Alwishayatu bimaana annamimatu, ufitinishaji. Kana Yusuf, alikuwa Yusuf, wa Saifuddin, na Saifuddin, rafiqain, ni marafiki wawili. Qalla an yaftariqa, ni mara chache kufarakiana, illa isipokuwa fi wakati nam, katika muda wa kulala, ndio nakuwa kidogo hapo wanatengana. Fakana, walikuwa yataawanan, wanasaidiana, fi lmudarasa, katika masomo, wayatarafaqan, na wanafuatana, fi nuzha, katika matembezi, wayatasharakan, na wanashirikiana, fi afrahihima, katika furaha zao, wa atrahihima, na huzuni zao. Wabiljumla, na kwa ujumla, kana, walikuwa, kal akhawain, kama vile ndugu wawili, la yatahasadan, awafaniani husda, wala yatanajashan, na wala wafaniani najshi. Najshi ni katika masala ambayo yanafungamana na albay', mambo ya biashara. Kwa hiyo annajshu katika biashara ni mtu kuzidisha thamani ya bidhaa ile hali yeye ataki kuinunua bidhaa ile, ndo annajish, na hii imekatazwa katika mambo ya biashara. Kwa wala yatanajashan, na wala awafanyiani najshi. Kwa najshi kama tulivyoeleza, hii inafungamana na mambo ya biashara, ni mtu kuzidisha thamani ya kitu ile hali yeye si mwenye kununua. Imma inakuwa kwa makubaliano baina ya yeye na mnunuzi, bwana, kija wateja wewe utawatajia kima hichi na wewe upate chochote kitu. Naona ile hali yeye yule ambaye anaipandisha bei ya hicho kitu si mwenye kukusudia kukinunua kitu hicho, ndio inaitwa nini? Najishi. Kwa hiyo hawafanyiani najishi, wala yatanajashan, na wala wafanyiani najishi, wala yatabaghadhan, na wala wachukiani, wala yatadabaran, na wala wapeani migongo, maana wa amani, wala yatadabaran, na wala wa amani, wapeani migongo. Wakana yamilu kullu minhuma, na alikuwa akimili kila mmoja kati yao, ila al-akhar, kwa mwingine, wayandadhib, na anavutika, ilaihi, kwake, litawafuqi, kwa kule kuwafikiana, fi mizajaihima, katika kule kuchanganyika kwao. Fasaa dhalika, likachukiza jambo hilo, au likamchukiza jambo hilo. Fasaa dhalika, likamchukiza jambo hilo, tilmidhan hasudan, mwanafunzi mwenye husda. Kwa nini hao wanapendana na wanafuatana kiasi hichi? Kwa nini washikamane kiasi hichi? Kwa fasaa dhalik, likachukiza jambo hilo au likamchukiza jambo hilo, tilmidhan hasudan, mwanafunzi mwenye husda. Kana, alikuwa, yahzunu, akihuzunika, liruyati an-ni'ma ala ghairihi, kwa kuiona neema kwa mwenzie, akiona fulani labda ana neema fulani, kwa anakuwa na anahuzunika kwa nini amepata. Wayafrahu, na anafurahi, lima yaqa'u bihi, kwa yale ambayo yanayotokea kwake, min almasaib, katika mitihani, katika misiba. Sawa sawa, sawa sawa alipopata mtihani ule, sawa sawa na kwa hivyo. Wafakara, na amefikiria, an yashia liadhifihima, afitini kwa yule dhaifu wao, iradatan lilakhar, kwa kumkusudia mwingine, kwa angalie yupi katika wale wawili dhaifu amfuate ili amfitini yule mwenzio, anaidi anaidi naidi. Fakhtara Yusuf, akamchagua Yusuf, wamfarada bihi marratan, na akapwekeka naye mara moja, maana akakaa kando, maana ndo infarada bihi marratan, yani akapwekeka naye mara moja, maana akakaa naye faragha. Wadhakara lahu, na amemtajia yeye, min sayiati Saifi ad-Din, katika mabaya Saifuddin, bwana yule mwenzio anaidi anaidi, ma la ahda lahu bihi min qabl, yale ambayo asio na ahadi nayo kabla, yani hata yeye mwenyewe hajawahi kuyasikia. Wa akhbarahu, na amemkhabarisha yeye, annahu, hakika yake, kana yahjuhu, walikuwa akimwaibisha. Yahjuhu maana yuibuhu, akimwaibisha. Kusema haja, kusema haja, haja maana aba wa shatama, ni kule kumwaibisha mtu na kumshtumu.
Kwa hiyo haja fi'lu madhi yake inakuwa haja yahju, maana ameaibisha, anaaibisha, au ameshtumu, anashtumu. Kwa hiyo kana alikuwa yahjuhu, akimuaibisha au akimshtumu, lahu yeye. Faghadhiba Yusuf, akakasirika Yusuf, kwa nini ananifanyia hivyo? Anasema wahaddathathu nafsuhu, na imemzungumzisha yeye nafsi yake, an yaqta akhahu, amkate ndugu yake, yani yule ananifanyia mimi hivi nitamkata. Walakin, na lakini, ma labitha an hada, hakukaa kwa utulivu. Ma labitha, hakukaa, an hada, kwa utulivu. Sema hada maana ametulia, kwa ya fulani yeye ananifanyia hivi, kwa hiyo akawa jambo kama linamkereketa, kwa hajakaa kwa utulivu. Waltafata ila dhalika alwashi, na akamgeukia yule mfitinishaji. Alwashi maana namamun mufsid, yule mbea, namam yule mbea mwenye kufitinisha, mwenye kuharibu. Waltafata ila dhalika alwashi, na akamgeukia yule mfitinishaji. Waqal, na amesema, isma, sikia, ya Ibrahim, e Ibrahim, washa washin, alifitini mwenye kufitini, biabdillah ibni Hammam, kwa Abdillah ibn Hammam, ila Ziyad, kwa Ziyad. Faqala lahu, amemwambia yeye, annahu hajaka, hakika yeye amekushtumu, au hakika yeye amekuaibisha. Haja kama tulivyoeleza, haja ni fi'lu madhi ya ni mudhari yake yahju, ambayo tumesoma hapo. Annahu, hakika yake, hajaka, amekuaibisha wewe, amekushtumu wewe. Faqala, amesema, aajma'u bainaka wa bainahu, hivi je nikukusanye baina yako na yeye, nikusanye baina, aajma'u, hivi je nikusanye bainaka wa bainahu, baina yako na yeye, niwakutanishe, afu ueleze maelezo hayo. Qala na'am, amesema ndio. Fabaatha Ziyad ila ibn Hammam, akatuma yule Ziyad kwa Ibn Hammam. Fautiya bihi, akaletwa bwana huyu hapa huyu. Wa udkhila ar-rajulu baitan, na akaingizwa yule mtu nyumbani, ndani ya nyumba. Faqala, amesema, faqala Ziyad, amesema Ziyad, ya ibn Hammam, e ibn Hammam, balaghani, imenifikia mimi, annaka, hakika wewe, hajautani, umenishtumu, umeniaibisha. Faqala, amesema, kalla, pana, aslahaka Allah, Allah kusuluhisha wewe. Ma fa'altu, sijafanya hivyo. Wala anta lidhalika biahlin, na wala wewe si mwenye kustahiki hilo. Wala anta lidhalika biahlin, na wala wewe si mwenye kustahiki hilo. Biahlin maana mustahiq, na wala wewe si mwenye kustahiki hilo. Faqala, amesema, inna hadha ar-rajul, hakika ya mtu huyu, akhbarani, amenikhabarisha mimi. Wa akhraja ar-rajul, na amemtoa yule mtu, amemtoa bwana, toka. Fa atraqa ibn Hammam, ameinama yule Ibn Hammam, hunaiha, kwa muda mchache, kwa kitambo cha muda. Hunaiha ni waqtun qasir, muda mfupi. Thumma, kisha, aqbala ala ar-rajul, akamwelekea yule mtu. Faqala, amesema, anta mruun, wewe ni mtu ambaye imma tamantuka khalian, imma nimekuamini ile hali upo tupu, yani au unaoeleza sio ya kweli. Fakhunta, umefanya khiana. Wa imma qulta qawlan bila ilm, na imma umesema kauli pasi na ilm. Fabata, ukarudi, min al-amri alladhi, katika jambo ambalo kana bainana, lilikuwa baina yetu, kusema aba ya i, aba ya abu, maana rajaa yarji'u, bimanzilati, kwa nafasi ambayo baina alkhiyanati wal ithm, baina ya khiana na dhambi. Bimanzilati, kwa nafasi au kwa sehemu, baina alkhiyanati wal ithm, baina ya khiana na dhambi. Faujiba Ziyadu bijawabihi, akastaajabishwa yule Ziyad na jibu lake. Wa aqsa alwashia, na akamweka mbali, maana abada, akamweka mbali yule mfitinishaji. Walam yaqbal minhu, na wala hajakubali kutoka kwake. Fama ra'yuka, basi yepi maoni yako, fi an ajma'a bainaka, kukusanya baina yako, wa baina Saifuddin, na baina Saifuddin, wakusanye wewe na yeye. Fa'tadhara lah, akampa udhuru, akatoa udhuru kwake, bwana hapana, kadha na kadha. Wama kada yantahi min al-i'tidhar, na wala hajakaribia kumaliza kutoa udhuru. Wama kada yantahi, na wala kukaribia kumaliza, min al-i'tidhar, kutoa udhuru, hatta qadima, hatta Qadama Saifu ad-Din, mpaka akaja yule Saifuddin, maana hajakamilisha kutoa udhuru, yule muhusika amefika pale. Hii ni tabia mbaya sana kwa kweli. Kama ni tabia yako, turuku, hiache. Tabia mbaya sana kufitinisha baina ya watu ambao wanapendana. Fa akhadha alwashi, akaanza yule mfitinishaji yansal, anachomoka, mhusika kafika huyo, anaanza kuchanja mbuga. Famanahu Yusuf, akamzuia Yusuf anil khuruji, kutoka, bwana subiri usitoke, mwenyewe kafika hapa tumueleze. Waqassa ala Saifuddin, na amemsimulia Saifuddin ma kana min amrihi, kile ambacho kilikuwa katika jambo lake. Fakhajila alwashi, akaona haya yule mfitinishaji yule mbea. Wataghayyara launuhu, na ikabadilika rangi yake. Wasakat, na akanyamaza. Faqala Saifuddin, akasema Saifuddin, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, la tahasadu, msifanyane husda, wala tanajashu, na wala msifanyane najish, kama tulivyoeleza kuhusu najishi. Kuna baadhi ya vitabu hapa nukta imeondoka, imekuja wala tanahashu, nukta imeondoka katika jim, kwa hiyo inabidi iwekwe nukta hapa chini. Wala tanajashu, na wala msifanyane najishi kama tulivyoeleza hapo nyuma. Wala tabaghadu, na wala msichukiane. Wala tadabaru, na wala msipiane migongo, na wala msiamane. Wala yabi' ba'dukum, na wala wasiuze baadhi yenu, ala bai'i ba'd, juu ya kuuza kwa baadhi. Labda unakuta kwamba ndugu yako anafanya biashara na mteja, na unaingilia kati, njoo nitakuuzia mimi huku kwa bei nafuu, hicho haifai. Wala yabi' ba'dukum, na wala wasiuze baadhi yenu, ala bai'i ba'd, juu ya biashara baadhi, au juu ya kuuziana kwa baadhi. Na kwamba unamkuta ndugu yako anauziana na mtu, wewe baada uache kwanza wamalizane, unaenda kuingilia kati, njoo huku mimi nacho hicho nitakuuzia kwa bei nafuu. Jambo hilo la yajuzu, halifai. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah ndugu. Wa baada dhalik, na baada jambo hilo, shakara Saifu ad-Din Yusuf, amemshukuru Saifuddin Yusuf ala sulukihi, juu ya mapito yake, alladhi ambayo kana sababan, ilikuwa ni sababu, fi qat'i alwishayati bainahuma, katika kukata ufitinishaji baina yao. Naam, inshallah tisha sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.